Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wangu. Bismillahi rahmani rahim. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji wangu, tukiwa tunaelekea katika uzinduzi mkubwa wa dawa yenye manufaa, dawa ya aina yake, dawa yenye tija katika maisha yako ya kila siku, uzinduzi wa dawa ya star mbili kwa maana ya star ya baharini na ile star ya nchi kavu, na hapa nakusudia kuizungumzia star ya anise, yani anise ama star ya anise ama anise star au star anise, dawa ambayo inapatikana katika bara kwa maana ya ardhini, katika bara nchi kavu, na kuizungumzia dawa ya starfish ama samaki anaishi baharini ambaye anajulikana kama starfish. Hizi ni nyota mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia zinapoungana pamoja kwa utaratibu maalum ulioelekezwa na wataalamu wa tiba na wasomi wa elimu ya tiba, unakwenda kukupa matibabu ya uhakika kabisa ya matatizo mbalimbali ya magonjwa ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Ama magonjwa ya kibiolojia yanayotibiwa na dawa hizi au mchanganyiko wa dawa hizi mbili, ambayo tunapata dawa mbili pia, ambayo ni pamoja na mafuta ambayo unaweza kunywa lakini pia kupaka, na pia unaweza kupata powder, dawa yake ya unga ambayo pia utaitumia kuoga pamoja na kuchoma. Magonjwa ya kibiolojia yanayotibiwa na mafuta haya ni ile inayotokana au inayoweza kutibu magonjwa kama vile pressure, magonjwa ya mifupa, mfumo wa uzazi, matatizo ya digestion system, balance kwa hormone na mengine mengi ambayo muda hauwezi kutosha kuyaeleza yote. Lakini katika kipindi changu cha leo, jambo kubwa nilikuwa nataka kuzungumzia magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Na hapa tunazungumzia magonjwa yanayosababishwa na moja kati ya mambo matatu. Ima umepata sihiri kwa maana umerogwa, au una tatizo la majini, yani umesibiwa na nguvu za kijini, au umepatwa na tatizo la kijicho, au umepata tatizo la kuhusudiwa kwa namna yoyote ile ambayo imekusababishia maradhi katika kiwiliwili chako. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wamekuwa wahanga wa magonjwa yanayosababishwa na matatu haya. Watu wengi wamekuwa wahanga wa matatizo yanayosababishwa na matatu haya ambayo ni sihiri kwa maana ya uchawi ambao umeshakuingia mwilini, au majini kwa maana ya nguvu ama mionzi ya kijini au pumzi za mishale ya kijini ambazo zimekuingia mwilini au zinakuzunguka katika maisha na mzunguko wako kila siku, au kutokana na kusibiwa na tatizo la kijicho pamoja na yale magonjwa mbalimbali yanayoweza kusababisha kukuathiri katika mwili wako. Sasa katika kipindi hiki ningependa tu kuzieleza dalili za jumla. Yaani watu wengi wamekuwa wahanga wa matatizo haya lakini hawajui kwamba hizi ni dalili za kuthibitika kwamba umesibiwa na moja kati ya haya mambo niliyokwisha kutangulia kuyataja. Kutokana na sababu hizo, mpenzi msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ukijiona una dalili hizi, basi jua umeshakuwa muhanga wa uathirika wa shida za kichawi, au umekuwa muhanga wa uathirika wa shida za kijini, au umekuwa muhanga wa uathirika Wa nuksi, mikosi na majini na vijicho ambavyo pengine vimekukuta na kukukumba na kukuathiri katika mwili wako. Dalili ya kwanza katika dalili za jumla, leo tutazitaja dalili nyingi kidogo, na ningependa msikilizaji wangu uwe makini kuzinoti dalili hizi, lakini usizinoti tu kwenye kalamu na karatasi. Zinoti kwa kufikiria maisha yako ya kila siku, ni vitu gani vinakutokea katika haya nitakayoyataja, ili kuona kwamba na wewe ni muhanga wa hayo, na ikitokea ni muhanga wa haya, basi Mwenyezi Mungu ameleta nguvu ya ziada ya matibabu kwa kutumia mmea wa star anise unaopatikana bara pamoja na starfish anayepatikana baharini. Na hapa tunapata dawa mbili, mafuta ya star anise ambayo yanatumika kunywa na kupakaa, pamoja na unga wa dawa ya mchanganyiko wa star anise na starfish, ambao huu unakwenda kukusaidia kuoga pamoja na kuchoma, kujifukiza kwa mtu aliyesibiwa na matatizo haya nitakayoyataja. Dalili gani unaweza kukutana nazo? Ya kwanza ni hii ifuatayo: kuota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Kuota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara, hiyo ni dalili mbaya kuashiria kwamba una sheitani. Dalili nyingine ni kuota unapata ujauzito au umekuwa mjamzito, na dalili hii ikiwa inajirejea pia mara kwa mara, hiyo ni dalili kwamba umesibiwa na hayo, moja kati ya hayo matatu, na hasa mashaitani. Kuota unanyonyesha, moja ya dalili kwamba mtu umesibiwa na sheitani. Mwanamke anapoota ananyonyesha au anapoota amejifungua, hii ni dalili kwamba umesibiwa na matatizo ya kisheitani. Kuota unakimbia na kupaa kuelekea angani, hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na sheitani. Kuota unaona juu ya anga kuna maandishi au vitu viumbe vinatembea vinakujia karibu na chini, vinaandika maandishi, rangi rangi zinaonekana huko angani, hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na shetani. Hata kuota una maandishi ya Qur'ani au ya Kiarabu yameandikwa angani. Mara nyingi huwa watu wanasoma maandishi ya Kiarabu, wanaota maandishi ya Kiarabu yasiyokuwa Qur'ani, anayaona kule angani. Ukiona maandishi ya Kiarabu angani, hiyo ni dalili kwamba umesubiwa na tatizo la mashaitani. Kuota unashambuliwa ama kufukuzwa na wanyama. Kuota unashambuliwa au kufukuzwa na wanyama, hiyo ni dalili kwamba wewe una tatizo la mashaitani. Kuota majoka yanakushambulia au uko nayo karibu, unaendelea kuwa nayo karibu, yanakuzunguka, yanakuwa karibu na wewe au yanakushambulia, nataka kukugonga na kadhalika, hiyo ni dalili ya uadui wa kijini unaosababishwa na tatizo la mashaitani wa kijini na uchawi. Lakini pia kutopenda kukaa na watu. Ukiona una dalili za kupenda kukaa peke yako na hupendi kukaa na watu, hii ni dalili kwamba wewe umesibiwa na maradhi ya kishetani au sihiri. Kupenda kukaa peke yako ndo hiyo dalili ya kupenda kutokukaa na watu. Lakini pia kulala hovyo au kukosa usingizi bila sababu za msingi, yani kulala mara kwa mara au kujikosesha kabisa hali ya usingizi, muda unapofika wa kulala unakuwa huna hamu ya kulala na usingizi haupati, hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na matatizo ya kisheitani. Dalili nyingine ni maumivu makali ya kichwa yasiyokubali dawa, na haya mara nyingi yanakuwa matatizo ya upande na hayana sababu za msingi. Yani huna shida ya macho, huna tatizo la presha, au unaweza kuwa na tatizo la presha, lakini hata unapomeza zile dawa zako za kushusha presha na sukari na magonjwa mengine yanaweza kusababisha kichwa wewe kwako kinauma na hakikubali dawa mpaka pale kitakapotaka wenyewe kunyamaza, basi hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na mashaitani. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa na ganzi mwilini isokuwa na sababu. Kuna watu wamekuwa na shida ya ganzi bila sababu za msingi, mara mguuni, mara mkononi, kichwani, tumboni, katika makalio, kwenye mapaja, magoti, kwenye nyayo na kadhalika. Na wakati mwingine ganzi hii inaweza kuwa nyingi kiasi ambacho mtu anaweza kuvaa kiatu akakiangusha na asijue, kikamwacha na asijue kwamba ameivua kanda mbili yake. Dalili hiyo kwamba wewe umesibiwa na tatizo la mashetani, kwa sababu hiyo ganzi inatokana na shetani au sihiri ya uchawi kuishi katika mwili. Tatizo lingine au dalili nyingine ni kuwa na vichezo Katika mwili, yani kuhisi vitu vinatembea katika mwili, kuwa na vichezo au vitu vinatembea katika mwili, mara viko kichwani, mara viko mgongoni, mara viko kifuani, unahisi kama wadudu wanatambaa, kama vitu vinatembea. Hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na tatizo la mashaitani au umesibiwa na sihiri katika mwili wako. Lakini pia kuota watu waliokufa, kuota ndoto za wafu, yani ndugu zako au watu tu maiti, kuota mambo ya maiti maiti, mambo ya wafu wafu, hii ni dalili kwamba wewe pia umekuwa tayari una dalili za kisheitani. Kuota maiti au kuota watu waliokufa wa zamani ni dalili kwamba wewe una tatizo la masheitani au umesibiwa na jini wa makaburini. Lakini pia kuwa na maumivu yanayohamahama. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa na maumivu yanayohamahama. Ukijiona katika maisha yako ya kawaida, mara unasikia mgongo kidogo, dakika mbili umeacha, shingo inauma, dakika tatu mara kichwa, mara sikia kiuno, mara tumbo linauma, mara hivi. Ukiona maumivu yana tabia kuhamahama, hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na sihiri au mashetani, yani umesibiwa na uchawi au shetani au umepatwa na aini au kijicho katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na kuota watu wa ajabu ajabu, anaweza kuwa warefu sana au wafupi kama mbilikimo, na unaweza kukuta wanakukimbiza au umekaa nao mahali fulani wanakufuata, au wakati umelala wanataka kukukaba au kukuvamia. Hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na tatizo la mashaitani na hasa wale majini wachafu au ukipenda wanaitwa visoke. Dalili nyingine ni kuwa na harufu, kuhisi harufu, yani unakaa mahali unahisi harufu ya manukato mazuri, yani umekaa ndani from nowhere tu unasikia harufu ya manukato mazuri, labda kama udi hivi, au pengine uko barabarani unatembea, au uko porini unasikia harufu ya manukato na udi mzuri, udi wa harufu ambayo huwezi kuelewa, yani ni harufu safi ambayo unaweza kuikuta unaipenda sana. Hiyo ni dalili kwamba wewe una tatizo la mashaitani. Dalili nyingine ni kusikia kuchukia harufu nzuri nzuri. Dalili nyingine ni kusikia na kuchukia harufu nzuri nzuri, ikiwemo harufu ya ubani, harufu ya miski, harufu ya marashi. Ukiona vitu hivi kwako vinakuja na unapata harufu yake, unaanza kuichukia, maumivu ya kichwa, mafusho yale yenye harufu. Ukisikia harufu inakuumiza kichwa, unachukia, jalia au kusudia au fikiria au fahamu kwamba wewe tatizo umesibiwa na matatizo ya kishetani na umeathirika kutokana na matatizo ya kishetani. Dalili nyingine ni pamoja na maumivu ya meno. Maumivu ya meno au masikio, lakini haya yanakuwa ni na sababu zisizokuwa na sababu za msingi. Yaani unapata maumivu ya meno ya mara kwa mara, unapata maumivu ya masikio, na mara nyingi watu wa mashetani wanakuwa na shida kung'oa meno. Yaani aking'oa jino hili, muda mfupi linakaa linauma jingine, anang'oa, muda mfupi anakaa tena anang'oa. Yani anaweza kujikuta hajamaliza miaka 50 mdomoni amebakiza meno machache yasiyozidi 7. Hiyo ni dalili kwamba umeanza kusibiwa au umesibiwa na tatizo la mashetani, kwa sababu kusikia maumivu ya meno na masikio na pamoja na kung'oa meno, hiyo ni dalili katika dalili za mashetani wanaokusibu katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na kupatwa na michubuko au maumivu na kutokusikia hamu wakati wa tendo la ndoa. Ni kupata michubuko au kusikia maumivu kama mtu anatembeza kiwembe anakukatakata ndani ya mwili wako, na kama ni mwanamume ndani ya maumbile yake ya kiume, na kama mwanamke ndani ya maumbile yako ya kike, unahisi kama mtu anakuchubua au anakukatakata na kiwembe na kukupoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe umesibiwa na mashetani au umesibiwa na jini. Dalili nyingine ni pamoja na kuchukia tendo la ndoa. Kuna watu hawapendi swala la jimaa. Ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameshayaumba mwanamume kutamani kuwa na mwanamke na mwanamke kutamani kuwa na mwanamume. Lakini ukiona maisha yako yanaona mwanamke si lolote, ukiona maisha yako yanaona mwanamume sio lazima, basi wewe jua kwamba umesibiwa na athari za kishetani za kijini na unahitaji matibabu ya kina ili kuweza kukuletea au kukuondolea maradhi na madhara hayo. Kwa wale ambao watasikia dalili hizi, basi wajue kwamba wameathiriwa na mashaitani na wanahitaji mafuta maalum ya Star Anise ambayo mafuta haya ni mchanganyiko, yanatengenezwa kutokana na hiyo star anise, dawa maalum, mmea maalum ambao ukiuguga hapo kwa kuandika star anise utakuja mti huo ambao una mfano wa nyota zenye ncha 8, na tumechanganya dawa hizi kuzitengeneza na ile star ya baharini kwa maana ya starfish ambaye ni samaki anapatikana baharini mwenye nyota 5 au ncha za nyota 5. Ncha 11 hizi zimefanyiwa dua na kutengeneza dawa maalum iliyofanyiwa dua ambayo mpenzi mtazamaji wangu unapoitumia inakwenda kuchoma na kuharibu na kuunguza ile mionzi yote ya nguvu za kisheitani au nguvu za giza iliyomo katika mwili wako na iliyomo ndani ya nyumba yako na iliyomo ndani ya biashara yako, iliyomo nje ya mwili wako, iliyofungwa kwenye makaburi, iliyofungwa kwenye njia panda, iliyowekwa kwenye magofu, majumba yaliyoharibika yasiyoishi binadamu, yaliyofungwa kwenye miti mikubwa, yaliyowekwa katika maeneo mbalimbali, chini ya visima, kwenye majabali, kwenye mawe na kadhalika. Star anise pamoja na starfish ni dawa ni vimbatio vinavyotengeneza dawa maalum mbili. Moja ni mfumo wa mafuta na nyingine ni kwa mfumo wa unga, ambayo matumizi yake ni kuoga pamoja na kunywa, kupakaa pamoja na kuchoma kwa muda wa siku 3, 7, 14 au 21, na biidhinillah tatizo hilo litakuwa limekwisha kabisa na utakuwa uko salama na utakuwa umeondokewa na matatizo yote ambayo yamekuwa yakikusibu. Mpenzi mtazamaji wangu, tunaendelea kuzitaja dalili mbalimbali ambazo zinaweza kukuthibitishia kwamba wewe ni muhanga na mtu uliyesibiwa na matatizo ima ya sihiri kwa maana ya uchawi, au mashaitani kwa maana mashaitani wa kijini, au umesibiwa na kijicho, au umerogwa, au umefanyiwa husda kwa namna yoyote ile. Dalili nyingine ni pamoja na hizi zifuatazo, kwamba mgonjwa au mhusika atajikuta ana tatizo la kuwa anachukia chukia hovyo au anakasirika kasirika hovyo. Ukijiona una tatizo la kuwa na hasira, unakasirika kasirika hovyo mara kwa mara bila ya sababu za msingi, wewe ujue umesibiwa na moja kati ya hayo matatizo tuliyoyaeleza. Dalili nyingine ni kukosa amani mahali unapoishi au kukaa, na wakati mwingine kuhisi kama nyuma yako kuna mtu anakuja au anakuvamia au anatembea, au kusikia sauti za miguu. Pengine umelala ukasikia kama mtu kaingia chumbani, unaogopa hata kuzima taa, ukahisi kama mtu yuko nyuma yako anatembea. Ukitembea ukahisi kama kuna mtu anakusemesha, ukakaa ukahisi kama kuna mtu anakuvizia kwa nyuma, ukaishi bila ya amani na ukahisi ile hali ya kutokusikia amani mara kwa mara. Hiyo ni dalili kwamba wewe utakuwa umesibiwa na nguvu za kisheitani za kijini au sihiri katika mwili wako. Dalili nyingine ni kutokewa na watu njiani, hasa wakati unatembea na kuhisi mtu ambaye katokea katika mazingira hujijui ametokea tokeaje. Unaona tu ghafla kuna mtu katokea njiani, mara mmekutana na mnapishana katika hali isiyokuwa ya kawaida, na unapopishana naye unaweza kuhisi mwili unasisimuka, unahisi kama nywele zinataka kung'oka na kadhalika. Hiyo dalili kwamba umesibiwa na tatizo la majini au sihiri ya kijini au jini amekusumbua. Dalili nyingine ni kuwa na mwili wa kushtuka shtuka, hasa na ile hali ya kusisimka simuka. Yani unakuwa mwili wako mara nyingi unashtuka shtuka na unakuwa na hali ya kusisimka sisimka, unahisi kama kuna shoti inapiga kwenye mwili, mwili unasisimka na unapata hali ya kushtuka shtuka, na ukishtuka moyo unakwenda mbio, unakosa amani, unajisikia vibaya na kadhalika. Dalili nyingine ni pamoja na kukosa hedhi au kupata hedhi bila mpangilio. Dalili nyingine ni pamoja na kukosa hedhi au kupata hedhi bila ya mpangilio. Hii ni moja kati ya dalili zinazoweza kuthibitishia kwamba umesumbuliwa na shetani na tayari umesibiwa na jini wa mahaba, miongoni katika kundi za majini 19 au koo za majini mashetani wa kimajini 19 wanaosumbua binadamu. Dalili nyingine ni kucheza vitu tumboni mfano wa mtoto. Dalili nyingine ni pamoja na kucheza vitu tumboni mfano wa mtoto, yani kuhisi Kwamba kuna kitu kinatembea tumboni, mtoto anacheza, yani unahisi kabisa kama ni mtu mwenye mimba, kama ni mtu mwenye mtoto anayecheza tumboni. Na unapokwenda kufanya vipimo, kuna wakati unaweza ukahisi mimba unayo na ukaiona kabisa, akapima UPT akakuta mimba. Baada ya muda wakienda kupima kwa kutumia ultrasound, wanaona ndani ya tumbo lako hakuna mimba, na badala yake katika tumbo lako kuna kiuvimbe kidogo, na pengine inaweza mimba kuwa kubwa, mfano ukaonekana una mimba ya miezi 5 6, lakini wanapopima kuna kibonge kisichozidi sentimita 5 ambacho kiko katika inchi 5, kisichozidi sentimita 4.5 ambacho kipo katika mwili wako, na hicho ndio kimesababisha tumbo kuwa kubwa, na hicho ndio kimesababisha uvimbe kuwa mkubwa, na hicho ndio kinachocheza mfano wa mtoto, na ukajikuta unapata dalili zote za mimba: constipation, hali ya kuwa haja kubwa kuwa ngumu, kuhisi kichefuchefu, kuchukia baadhi ya vyakula, mtoto kucheza kama vile mimba imeshavuka miezi 4 na kadhalika. Hii ni dalili kwamba wewe umesibiwa na tatizo la mashaitani na una mimba ya kijini ambayo inakusibu. Njia ya kuondoa tatizo hili ni kutumia mafuta ya Star Anise pamoja na Starfish, madawa ya kufukiza ya kuchoma, ambayo ni dawa nzuri kwa ajili ya kufukuza mashetani na kukuweka katika hali iliyo sawa na nzuri kabisa ya kukuondolea maradhi hayo. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa unavimba au kuwashwa au kuumwa au kusikia maumivu katika eneo la matiti, na wakati mwingine matiti kuwa makubwa na yanatoa manyonyo au yanatoa maziwa, manyonyo yako yanatoa maziwa kama vile mwanamke mwenye mimba. Na hii unaweza kujikuta muda wote ule ukienda kupima unajiona kwamba homoni ya estrogen iko juu, lakini kimsingi kabisa unakuwa una mimba ya kishetani ambao wakati huo unakuwa unanyonyesha mtoto baada ya kujifungua, ndio matiti yanatoka na unajikuta zile dalili zote, matiti yanachachamaa, maziwa yanatoka na kadhalika. Na hiyo ni dalili kwamba wewe unanyonyesha mtoto wa kijini. Ni athari kubwa, kwa sababu madhara yake ni kusababishia kutokuzaa kabisa, mimba kutoka au kupoteza mimba zako au mimba kupotelea tumboni bila ya kujulikana. Kuna baadhi ya watu wamepata mimba, wamepima, lakini mwisho wa siku mimba zimepotea mwilini na haijulikani mimba hiyo ilipotelea kwenda wapi. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa mwili unaowaka moto au unaosikia baridi mfano wa barafu. Wakati mwingine ni ule mwili unaowaka moto au kusikia baridi mfano wa barafu. Ukiona dalili hii inaweza kuwa kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya dalili kwamba wewe umesibiwa na tatizo la shetani, umesibiwa na tatizo la kijini, na mwili wako unaweza kuwa umepata sihiri ambayo imepandwa katika mwili wako, chipu maalum ya kishetani imefungwa ndani ya mwili wako na unautumikia, na inawezekana una chale za kichawi zilizo ndani ya mwili wako ambapo unawatumikia kazi za kichawi, na ndio maana hali hii inaendelea kukutokea. Dalili nyingine ni kusikia kama upepo unavuma katika masikio. Dalili nyingine ni kama kusikia upepo unaovuma katika masikio, na upepo huu unakuwa hauna subra, hauna mwisho, hauna wakati. Ukilala unavuma, ukiamka unavuma. Yaani wenyewe ni kuvuma muda mrefu, au unaweza kuvuma kwa vipande vipande. Yaani muda fulani unasikia kama wadudu wanalia kwa sauti nyembamba sana, au mivumo mikubwa katika masikio yako. Hiyo ni dalili kwamba umesibiwa na matatizo ya kishetani au sihiri katika mwili wako. Dalili nyingine ni kuwa na hofu na wasiwasi ambao unakufanya ukose kujiamini. Yaani maisha yako yote yanatawaliwa na hofu na wasiwasi. Unahisi kama unapata ajali, unahisi kama unakufa, una wasiwasi kama unagongwa, una wasiwasi kama unakamatwa, una wasiwasi kama utavamiwa, una wasiwasi kadha wa kadha, una wasiwasi kama unaachwa, una wasiwasi kama utashtukiwa. Yaani maisha yako yanakuwa muda wote yanajengwa na hofu na wasiwasi. Hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na sheitani na unaweza kusibiwa na sihiri, na hii ni moja kati ya madhara makubwa na maradhi makubwa yanaweza kukusababishia kwamba ukapoteza moja kati ya yale matatu ama yote, ambayo ni afya, mapenzi pamoja na maradhi, amini pamoja na uchumi kwa maana ya mali. Dalili nyingine inaweza kukupata na kuhisi kwamba wewe ukajihisi kwamba wewe una matatizo ni kutofanikiwa katika mambo yako, au ile hali ya kuharibikiwa na mipango yako. Kutokufanikiwa katika mambo yako au hali ya kuharibikiwa mipango yako. Yaani unakuwa na mipango 10, mipango hii imekaa vizuri, inaonyesha namna itakavyokusaidia, Inaonyesha namna utakavyofikia malengo ya mafanikio, utakavyofikia malengo ya kupata uchumi wa kukuendeshea maisha. Lakini kutokana na sababu hii unaweza kujikuta mipango 10 inatimia miwili, tena chini ya kiwango, minane inapotea na mingine inapotea katika mazingira ambayo kwa hali yoyote ulikuwa unahisi kwamba sasa ungeweza kufanikiwa, lakini bila sababu ya msingi vitu vyako hivi vinapotea na kuharibika, na mwisho wa siku huwezi tena kufanikiwa kwa lile unalokusudia. Dalili nyingine ni pamoja na kuchukiwa na watu bila ya sababu. Dalili nyingine ni pamoja na kuchukiwa na watu bila ya sababu. Dalili nyingine ni kuchukiwa na watu bila ya sababu. Dalili nyingine ni kuchukiwa na watu bila ya sababu. Yaani unajikuta we katika community huna thamani. Hata katika kikao cha familia wakikaa, we ukitoa mchango wako wa mawazo hauna thamani. Hata katika shughuli ukitoa mchango wako wa mawazo hauna thamani. Hata ukiwa unafanya kazi kwa bidii, yani unafanya kazi mpaka watu wanajua fulani anajifanyisha kazi, fulani anafanya kazi sana, lakini mwisho wa siku yule unayemfanyia kazi hiyo anakuona kama vile unajipendekeza, kama vile unajibidisha. Mwisho wa siku anakuchukia, unakuwa unachukiwa. Lakini pia unaweza kuchukiwa na mume au mke. Mna ndoa, mnapendana, mmeoana kwa mapenzi, mnaishi maisha mazuri, lakini mwisho wa siku unaona mwenzi wako hana mapenzi na wewe. Akirudi mkikutana naye hana furaha, akitoka mnakumbukana kwa furaha, lakini akirudi hakuna furaha tena katika nyumba, mnagombana, mnachukizana, unaumizana na vitu kama hivyo. Hii ni dalili kwamba wewe umesibiwa na matatizo ya kishetani. Dalili nyingine ni pamoja na kuchukia kufanya ibada, hasa kwa Waislamu. Unapokwenda msikitini, ukiingia msikitini unaweza kujikuta unalala, yani ibada badala ya kusikiliza hotuba ya swala, we ni usingizi. Tukienda kanisani unajikuta we ni usingizi tu, yani huna hamu ya ibada. Mwingine afadhali huyu anaweza kwenda kanisani ama msikitini, mwingine anakuwa moyo ule wa sala na ibada hana, yani muda wa sala unapofika moyo unakuwa mzito, moyo unakuwa mgumu, hamu ya swala anakuwa hana, hamu ya ibada anakuwa hana, hamu ya kwenda msikitini hana, hamu ya kwenda kanisani hana. Ikishaisha ndo anakumbuka kwamba sijaenda kusali, hivi kwa nini mimi sijaenda kusali? Anza kujilaumu, lakini ameupoteza muda wa ibada bila sababu. Lakini akikaa kwenye dua na maombi, basi yeye anachofanya ni kusinzia, na yale maneno yote ya Mungu yanayopitishwa kwake, ikiwa ni mawaidha au maneno ya maombi au dua, yeye anashindwa kuyasikiliza kwa sababu anakuwa amelala. Na hii ni moja kati ya dalili kwamba umesibiwa na matatizo ya kishetani. Dalili nyingine ni kuwa na uvivu katika kutokufanya kazi. Yaani kuna baadhi ya watu wanakuwa wavivu na hawapendi kufanya kazi. Yaani mtu anafikia mahala anaamka asubuhi, ana mahali pa kwenda kutafutia riziki, lakini akiamka anasikia viungo vimenyong'onyea, mwili hauko sawa, anajisikia uchovu, anajisikia vibaya. Maanake umesibiwa na tatizo la mashetani na unafanya au sihiri katika mwili, na umepigwa mufirisi ambao unakufanya usitamani kazi ili usiweze kupata maendeleo kutokana na uchumi na kichumo cha halali ambacho ungeweza kukipata. Dalili nyingine ni kuwa na usingizi mzito. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa usingizi mzito, yaani usingizi unakuwa mzito sana, na mara nyingi unapatwa na usingizi ambao hauepukiki, na usingizi huu unaupata kwenye mambo ya msingi tu. Yaani unapotaka kuliendea jambo la msingi, hapo ndio unajikuta una usingizi mzito, unakosa namna ya kujibalance, unakosa namna ya kujicontrol, unajikuta wewe unatamani kulala tu mpaka hilo jambo lipite. Na mwingine anaweza kusibiwa na tatizo hili akawa na ulevi uliopitiliza, yaani anapotaka kuliendea jambo la msingi, dalili nyingine anapenda kulewa. Kuna watu wanapenda ulevi sana, yaani anapokuwa na jambo la msingi wiki hiyo, na kama ilikuwa kesho anakwenda kufanya interview, basi usiku wa leo atakunywa pombe mpaka zimfanye kesho amke saa 6, anaamka asubuhi tayari ile muda wa interview umepita, yeye hawezi kwenda kwenye interview na amekosa hiyo nafasi ya kazi. Hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na shetani na umesumbuliwa na shetani. Nini solution ya hili? Tunakuletea dawa ya kisasa, dawa bora, dawa iliyofanyiwa utafiti na wataalamu wa matibabu duniani na imethibitishwa na Baraza la Utafiti wa Magonjwa na Tiba Asili Bara la Afrika. Dawa ambayo inatokana na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni dawa hii inayotengenezwa na mmea unaitwa Star Anise. Star Anise. Star Anise ni mmea ambao unapatikana katika nchi mbalimbali Asia na Far East, mashariki ya mbali. Ukitaka kuona mti huu basi unaweza kuingia Google ukaandika star kwa maana ya STAR, yani star ya nyota, alafu andika anise, andika A N I S na E, utakuwa umepata hilo neno star anise. Ukikliki hapo kwenye Google, huo mti utakuja, utaona namna mti huu unavyotibu magonjwa ya kibiolojia na magonjwa yasiokuwa ya kibiolojia. Lakini pia tumetumia star ya pili ambayo Mungu ameiweka katika maji, kwa sababu star anise ni mmea unamea katika ardhi, nchi kavu, mahali pa ardhi, mahali pakavu, katika bara kavu. Sasa kuna star ambayo inaishi baharini, yani star mbili, moja inaishi nchi kavu na moja inaishi baharini. Nchi inayoishi baharini ni starfish. Ukiandika hapo sasa hivi starfish, utaona hapo kuna samaki anakuja, na wengi wao utawakuta wana rangi nyekundu, na huyu ni star, ni fishi ambaye ana mfano wa nyota au ametokana au ametengenezwa kama nyota au ameumbwa kama nyota na ana ncha 5. Ama star anise ina ncha 13 na starfish ina ncha 5. Star anise ina ncha 8 na starfish ina ncha 5. Maana yake 5 na 3 ni 10 na 8 na 5 ni 13, na hii ndio tarehe ya kwanza ya Lailatul Badri au mwezi mkavu au mwezi mpevu. Siku ya mwezi 13 ni katika zile siku tatu ambazo Mtume ametufundisha Waislamu kufunga. Kuna siri gani? Dawa hizi baada ya kutengenezwa, hii ya unga pamoja na hii ya mafuta, zimefanyiwa visomo vya aina 5. Kisomo cha kwanza kilichosomwa ni kwa ajili ya kinga, yani kukinga mtu atakayetumia mafuta haya awe na kinga dhidi ya nguvu za majini wa baharini na nguvu za majini wa nchi kavu, nguvu za wachawi na nguvu za majini katika pande hizo mbili. Lakini pia imetengenezewa imesomewa aya za kubatilisha, za kuvunja sihiri ama uchawi uliofukiwa ima ndani ya maji au uliofukiwa nje ya ardhi, unaenda kufa kabisa na kubomolewa kutokana na dawa hii kusomewa katika hizo aya za kubatilisha sihiri. Lakini pia imesomewa aya za mvuto, yani aya zitakazokupelekea wewe kuwa na mvuto katika jamii, kuheshimika na kupendwa kwa mumeo, kwa familia yako, kwenye wateja wao unaowauzia biashara, kwenye kazi unayofanya kwa mabosi wako, kwa mpenzi au mwenzi ulionayo, lakini katika maeneo ambayo katika community, jamii na kadhalika. Yani kila mahala unapozunguka uendelee kupata mapenzi ya ziada kwa jamii inayo kuzunguka. Lakini pia mafuta haya na dawa hizi zimesomewa aya za uzazi, na hapa kuna aya za aina kuu mbili, zile za manabii walioomba watoto wakapata watoto wakiwa na umri mkubwa, lakini pia zile za inayozungumzia kuzaliwa au aya zinazotaja habari ya kuzaliwa mwanamke bora kuliko wote duniani, naye ni Bibi Mariam. Aya zilizopo katika suratu Ali Imrani katika sura ya 3, Mwenyezi Mungu ameelezea maisha ya Bibi Mariam mtoto wa Zee Imrani, mama yake na Yesu, ambaye mama yake alipopata mimba alimuomba Mungu, akamwombea dua awe mtoto mwema, na Mwenyezi Mungu akamjalia kwa kaburi njema, akawa mwanamke bora kwa mujibu wa Qur'ani. Mariamu akawa ndio mwanamke bora kuliko wote duniani. Lakini pia ana yule Nabii Allahi Ibrahim alipoomba mtoto akiwa na umri wa miaka 100, wakati anataka kumzaa Ishaka kutoka kwa mkewe aliyekuwa akiitwa Bibi Sara, na hii akapata mtoto. Aya zile pia zimesomewa kwa idadi na hesabu maalum ili kukuwafanya wewe ambaye umeteseka na kukosa mtoto kwa muda mrefu ufanikiwe kupata mtoto. Zikasomewa aya za mfano huo. Lakini pia zimesomewa aya zile zinazotabiri kupata kwa mtoto Nabii Allahi Yahaya. Nabii Yahaya ni mtoto wa mzee Zakaria au Nabii Zakaria, ambaye ukisoma katika Biblia Zakaria ndo kitabu cha pili au cha tatu kutoka mwisho baada ya Malaki. Kitabu hiki cha Nabii Zakaria, huyu Zakaria babake Yohana Mbatizaji au Yahaya, ndani ya Qur'ani ametajwa, na zile aya zilizozungumza Zakaria atapata ishara ya kupata mtoto baada ya kukata tamaa kwa miaka mingi, Mungu akambashiria mtoto. Aya zile nazo zimesomwa kwa nafasi maalum, kwa hesabu maalum, zikatiwa katika mafuta haya, zikatiwa katika dawa hii ya kuoga. Ikiwa wewe utazitumia dawa hizi kuzichoma na kutumia kupaka na ukatumia kuoga na ukatumia kunywa mafuta haya, basi maajabu makubwa ya Mwenyezi Mungu kwako yatakayokuwa, utafanikiwa kupata mtoto na biidhinillahi utapata mtoto mwema. Na ukitumia mafuta haya Kama umri wa kukoma uzazi haujafika na wewe umekoma uzazi chini ya miaka 50, imestopu damu na huna miaka zaidi ya 5, ukitumia mafuta haya na kuhakikishia biidhnillah damu itarudi, hedhi utapata upya na biidhnillah utashika mimba na utazaa, kwa sababu maajabu ya mafuta haya, maajabu ya dawa hii yamekwenda kuonyesha baada ya tafiti ya miaka 5 katika nchi za Asia na nchi za Far East, mashariki ya mbali, namna zilivyofanya kazi. Na kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika, taasisi yako ya Islah Islamic Dua Center inakuletea mafuta haya ya mchanganyiko ya Star Anise ambaye ni mmea unapatikana katika ardhi wenye nyota 8 na Starfish, samaki anayepatikana katika maji hasa baharini, ambaye huyu ndiyo ana nyota 5. Na hapa Mwenyezi Mungu ameleta maajabu, ameleta maajabu kwa sababu mnyama anaishi au samaki anaishi baharini mwenye nyota 5 anaishi eneo kubwa zaidi ya dunia kuliko eneo la nchi kavu, na huu mmea wenye nyota nyingi ambao uko katika eneo dogo zaidi ya dunia una nyota nyingi zaidi ambao ni Star Anise. Sababu Star Anise iko duniani na yenyewe inamiliki kipande cha ardhi au unasimamia kipande cha ardhi ambayo ni ndogo zaidi mara moja mara mbili zaidi kuliko bahari. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia wataalamu wenye maarifa, wenye elimu ya kutosha wametuletea zawadi hii maalum, na kwa sababu sisi taasisi ya Islah Islamic Dua Center ni moja kati ya taasisi inayoshiriki, kwa sababu mimi ni mmoja katika wanachama wa utafiti wa Baraza la Utafiti wa Magonjwa na Tiba na Mimea Tiba Duniani katika bara la Afrika, tumeweza kuwaletea dawa hii au zawadi hii kwa mara ya kwanza ambayo tunatarajia itazinduliwa tarehe za mwezi wa 11, na maanisha mwezi wa 11 mwaka huu 2021. Tarehe kamili tutawaambia baadaye. Unaweza kuoka oda yako mapema ukapata mafuta haya, ukapata dawa hii na ukaanza kuona namna itakavyoenda kuleta maajabu katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0752 52 51, samahani, 51 77 51. Kwa wale wa ndani ya nchi utatumia namba hii 0752 51 77 51. Kwa wale wa nje ya nchi utatumia namba ifuatayo: alama ya kujumlisha 255 752 51 77 51. Nairudia, plus 255 752 51 7751. Unaweza kuweka oda yako mapema ili wakati wa uzinduzi ufanikiwe kupata dawa hii au mafuta haya muhimu kabisa au combination ya dawa mbili ambayo itakwenda kutibu maradhi yako ya kibiolojia na yasiyo ya kibiolojia. Mwaka 2022 ni mwaka wa mafanikio. Utayafikia mafanikio kwa kuondoa vikwazo, bumps na milima inayokufanyia vikwazo kuyafikia mafanikio yako, ili uweze kuwa na faida na maisha ya mwaka ujao na kuanza mwaka ujao kwa mafanikio makubwa. Basi na kushauri kupata dabo dawa au dawa hizi mbili ambazo zinatengenezwa na star mbili nyota mbili, star anise ya nchi kavu na star fishi ya baharini. Vipi unaweza kuipata? Namba nimeshazitaja. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hicho kina dakika ngapi?
Hii ni Mtoro TV.